Mahakama haikuwa na njia nyingine, ingebidi itupilie mbali. Matokeo yake leo ni kwamba ile rufaa haipo tena, na akitaka kuanza upya anaweza akaanza upya, lakini lazima aombe kibali. Ni afadhali waende wakubali yaishe, waende wakagombee uchaguzi, waende wakagombee. Kama ana haki, ana haki kule kwa watu, lakini imedhihirika wazi sasa ameshindwa kupata haki yake mahakamani.
Na ukweli umebainika kwa sababu njia ya Muungo ni fupi, na ndio maana hawakuweza hata kujipanga wakaiandika vizuri ili tuje tuwamalizie tu kwenye hearing, maana tulikuwa tunajua tutashinda. Kwa hiyo nimefurahi sana, na bila shaka hii itazidi kuonyesha kwamba sheria nchini kwetu inazingatiwa na inafuatwa ipasavyo.